In my clientele. Kusema kweli mimi na yeye with the sweetest Kenyan tale. Moyo wangu umependa huyu kidosho anaitwa Karen, lakini ngori bado na worry, ni msichana wa geti kale. She says I'm great, but I don't know what she means, 'cause I'm a simple Kenyan male. Mi ordinary wagedare, yeah. Hey, yeah, ordinary wagedare. Go biko Kenyan people, let me say, hey, I fell in love with this girl from the very first day. Moyo wangu ungependa niende naye. Hey, but I'm a simple Kenyan male, kijana wa Mathare. Hey, yeah, kijana Malkia Karen, nia yangu si nia ya wale wao wanataka leo wachovye na kesho waende. Hey, zemanyi baby kwamba penzi alijali haleng, but I'm a simple Kenyan man, miodinare wagedare, yeah.
Eh, ngoja hebu ya aya. Naweza comment.
Unaweza kuwauliza.
Eh?
Toa kitu, wacha kukua kwale hapa.
Mumeimbia Mathare, mnaweza imbia Githurai. Kijana wa Githurai.
Mwimbie.
Inawezekana? Hebu jaribu ya
Kijana wa ghetto,
basi.
Hapo umegusa mahali.
kijana wa Githare.
Okay, nilikuwa namaanisha huyo aimbie Githurai, lakini
Wewe, wacha wamalize kuimba.
Okay. Waimbie Bangla.
Waingie. Sasa tuimbie ya Bangira. Sasa wewe sio msungu, najua msungu akikuja ndio anatoa kitu anasema naimbiwa kitu. Sasa wewe toa kitu. Toa kitu ja, wacha kukua kwake. Papatie kitu waimbie Bangira.
Ndawapatia, imbeni kwanza.
Haya, imbeni kwanza ya Bangira sasa.
Hey, yeah, hey, yeah, Kare. Hey, yeah, hey, yeah, Kare. Hey, yeah, hey, yeah, Bangla.
Kare.
Hey, yeah, hey, yeah, Bangla. Malkia Kare, ni wewe nataka
Hapo sasa.
Ngoja, ngoja.
maishani, lakini
Si Malikia, ni Serengenge.
Wewe. Wacha kuongea baya.
Ngoja, so waimbia Bangla.
Wewe. Ati Malikia Serengenge, Serengenge akwe Malikia. Fanya hivi. Huyu jamaa hawezi kutoa kitu. Endeni mpumzike, nitawaita msungu akikuja.
Hey, lakini Serengenge, acha nikwambie ukweli.
Tufanye ile vitu umetuleta hapa.
Ile kitu hiyo kwayo umeleta hapa kwa nini?
Nakwambia we are going international.
Sasa wafanye nini hapa?
Si nataka masungu wakikuja bana entertainiwa. Wewe hutakaa entertain.
Si unipatie hiyo kazi? Si unipatie hiyo kazi?
Unataka kazi. Wewe unaweza?
Kwani tenda ya kuimbia wazungu, nifanye tenda ya railway ya kuimbia wazungu inishinde?
Hebu imba kama unaweza kuimba. Haya, sema, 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 imba, imba, imba nisikie.
Wazungu hata hiyo wanataka wimbo kama fanya tu tuta
Tu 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 ta, iko.
gonga hizi vikombe na masahani.
Oh, sawa.
Hiyo ndio vitu wazungu wanataka kusikia.
Wacha tutengeneze wimbo basi. Wacha nione kama unaweza.
Unajaza watu kwa
Sasa unajua inatoka sauti mzuri. Haya, twende kazi. Toa chorus.
wimbo yenye tunaimbia wazungu. Toa kitu, toa kitu, toa kitu.
Hii ni kuharibu vijiko zangu wewe. Wewe kwenda huko unafikiria Bangira ita kama unataka kuimba kucha na vitu zako. Unaweza wako na vitu zako za kuimba.
Wako na vitu zao za kuimba. Sawa, na wamefuata masheria zako zote za hapa. Unajua uliniambia uko na masheria za Bangla, ukaniandikia au umewaandikia ama umewaambia?
Sasa niko na sheria hii. Enyewe ulisikia? Kuna hapa mikono na chagi, hiyo ni shilingi 15. Kwa sababu utatumia sabuni. Ukioga peke yako,
Ati kunawa mkono na jagi ni 15.
kwani itakuwa na kunawisa hapa bure.
Kunawa ni kunawa, bei ni moja.
Uende ujinawise basi. Ulipe ya sabuni shilingi 5 peke yake. Hapa nje toka uende.
Na maji moto
Ati maji moto. Hii tutumie jiko ya makaa hapo tufanye nini na kuni. Hiyo sasa ni shilingi 30. Ama unaweza kama unataka kunawa na maji moto fanya hivi. Oga na baridi ukae hapa nje upigwe na jua.
bure kabisa.
Sio maji itakuwa imekuwa moto kama ndio ulikuwa unataka. Ai.
Lakini ile kitu yenye nakwambia ukitaka kufanya, mtu kama for example, utaletaje mtu mwenye ako na appetite alafu akuja ambiwe hapa watu hapa Bangla watakuwa wanakula, watakuwa wanakuja kusimama.
Kama huyo msichana hakukuwa na appetite chai yake utakunywa.
Si anajifanya ati Hataki hapa hivi chai, ati hapa ni Bangla na alikuwa anaimba wimbo ya Mathare hapa.
Hawa ni wale wanasemanga hapataki minyoo na yeye kila mwezi anakunywanga ile ya kutuboka.
Ni kama kuna jamaa mwenye alikuwa na date jamaa hapa hivi Kakamega anaitwa Wafula. Sasa wakajipata wako broke, hawana pesa na wako wawili kwa nyumba. Sasa si huu msichana pia yeye alikuwa na date na huyu kijana. Wakajipata hawana pesa ya sapa. Sasa huyu kijana akamwambia tutafanya nini na hakuna pesa ya sapa. Ndio msichana akatoa idea akasema wakule mayai na wakakula mayai wakakaranga na hizi masupageti. Si wamekaranga wamezichanganya vizuri. Sasa yenye wanakula wanakula wanakula, sasa hiyo siku yenye wako njaa. Huyo kijana ashaanza ambia msichana, sasa yenye chakula iko karibu kuisha. Nipakishie hii nimalizie.
Ni ile ati wacha nikumalizie hii.
Ati wacha nikumalizie hii.
Hiyo tabia nakuanga nikaa uko nayo hii.
Ukileta wazungu hapa waimbiwe. Ukileta hao watu wa hapa hivi Kakamega au wajiimbie wenyewe. Bure watakula hapa hivi chakula yote.
Sasa na watu kama wewe, wewe sio mzungu utafanyiwa nini?
Mimi nimewahi kuitisha wimbo.
Wewe sitaki, wewe unakujanga ukichimbia hata.
Kitu yenye nimekuitisha tu ni moja, upunguze bei ya vitu. VAT ilisharudi chini na wewe bado uko juu.
Wewe siwezi punguza.
Naweza kataa hapa nende nikule hiyo hoteli next.
Si uende ukule.